Habari ya wewe?
Salama, asante.
Karibu sana ya. Okay, na nafikiria ndo nakutana na Rehema Simfukwe.
Mm,
Okay, labda kwa machache kidogo nafikiria upo kwa haraka haraka ukiwa unaingia ukumbini na au kanisani, lakini before labda hujaingia labda tungezungumza kwa dakika chache kidogo alafu uingie.
ndio,
Ila samahani kwa hivyo.
ni sawa.
Okay, ya kwanza kabisa labda tungehitaji kujua ni kwa kiasi gani labda umepokea wito huu ambao labda umeweza kuitwa leo na kuwepo hapa United States kwa mara hii, sijui ni mara ngapi, lakini
Oh. Yeah, kwangu mimi I'm so grateful na ninamshukuru Mungu sana kwa kuwa hapa Wichira, Kansas, na sijachukulia kwa udogo, nimechukulia kwa ukubwa na yeah, hivyo nimejiandaa kubarikiwa
labda ni kwa mara ngapi kwanza?
kuwa hapa Wichira au kuwa Amerika.
Yeah, Amerika kwanza.
Kuwa Amerika nimekuja mara nyingi, mara kadhaa kadhaa, na hapa Wichira ni mara yangu ya pili.
Okay. Okay.
Yeah.
Labda ni kitu gani cha tofauti kwa mara ya kwanza ulivyokuja, lakini pia leo nahisi labda ni masaa machache labda umefanya hapa kwa sasa, ni labda utofauti gani labda umeuona kwa hatua hii na hatua ambayo ulikuja before?
Mara ya kwanza hapa nilipokuja sikuwa nimealikwa sana na kanisa, so nilikuja nikiwa kutokea kanisa lingine, but now kanisa ndo imenialika, so mapokezi ni tofauti, lakini pia hata mazingira, hali ya hewa tofauti na vile ya mwanzo nilikuja. Now it's summer. Kipindi kile I think ilikuwa ni baridi baridi, yeah, so vitu viko tofauti kidogo, lakini all in all tunamshukuru Mungu tumefika salama, nimepokelewa vizuri na wenyeji wangu. Yeah, nasubiri kwenda kuhudumiwa.
Labda ni kitu gani unaweza kuambia Tanzania kwa ujumla kulingana na umekuja hapa ni kama mwakilishi moja kwa moja wa Tanzania kuwepo hapa?
Yeah, napenda tu kuwaambia kwamba huku ni sehemu nzuri na kuna watumishi wa Mungu wazuri na tunatakiwa pia kuja huku kwa wingi.
Okay.
Mungu atupe neema hiyo ili pia tuje kuhudumia mataifa kwa neema ya Mungu ambayo iko ndani yetu.
Ndio ni moja kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana na tumeona hata kwenye platform ambazo tunazokupata imefanya vizuri pia.
Yeah.
Na leo tutarajie kitu gani labda kwa kukiona labda siku ya leo kwa ndani hapa?
Tutavitarajia vingi, tutavikuta ndani. Sasa siwezi kusema hapa, lakini watu waje ambao wako njiani, ambao wanatusikiliza waje. Tutafanya kile ambacho Mungu atakuwa ametuelekeza kukifanya. Tuna leo, kumbuka tuna kesho pia.
Okay.
Kwa hiyo mambo ni mengi na encourage tu watu kwamba waje kwa wingi hapa. Yeah.
Okay, asante sana kwa muda wako.